If we stop corruption, eh?
Billion is not little. Yes.
If we deal with corruption.
But how sure are we? How sure are we that nyinyi kama UGM mkiingia kwenye ruling party mtafuata the rule of law yenye mnasema?
Kwa sababu gani anauliza hivyo? Kwa sababu kila chama kinachopata nafasi hii manifesto ni yale yale tu, lakini ukikuja huku kwa ground hawafanyi venye wamesema.
Kila mtu akipiga campaign tutaambiwa kwamba tutawafanyia hivi, mtapata hivi.
Lakini sasa tuko na mfano,
Ndio maana I want us to be sure.
tuko na mfano and we can take that, hiyo ni check.
Okay.
Ndani ya Maraga hatujaona tabia hizo, sawa?
Naam.
Nimekwambia ilidhihirika 2017. What happened? Si uchaguzi ulikorogwa mpaka watu wakaenda mahakamani.
Yeah. Yes.
Ndio,
Upinzani wakati ule ukiongozwa na marehemu Raila Odinga
Raila Odinga, yeah.
ndio.
wakaenda mahakamani na ushahidi ukatolewa pale, na koti ikaamua ya kwamba ule uchaguzi haukuwa wa haki. Ulisikia zile kauli zilizotolewa na rais wakati ule, akasema we shall revisit.
Na wananchi. Oh, yeah. Okay.
Sasa huyo si mkatiba. Kama sheria mwenye kuamua mahakama imedetermine kwamba uchaguzi haukuenda sawa na koti imepronounce hivyo, wewe unasema you shall revisit. Huo ni ukatiba kweli ama ni utiifu wa sheria? So yeye alikuwa ni akubali. Na sasa huyu kiongozi wetu, Chief Justice, he was tested at that time.
Naam.
Ndio,
Alijaribiwa. Maana usiamini ni kwamba labda walipitisha bahasha kule kwamba wewe chukua hii, amua hivi, lakini sasa yeye akasema kaeni na bahasha zenu,
Yes. Yeah.
ndio,
we will not disregard the law, na akatimiza yale na akakuwa threatened na akasimama vile vile.
Yeah.
ndio,
So tunaamini hapo alijitengezea, alionyesha ya kwamba yeye ni mkatiba kweli.
Okay.
Wakati fulani pia kukaja kesi mahakamani hivyo hivyo, watu walipetition court
ndio,
Naam.
ndio,
iamue ya kwamba serikali haifuati ama bunge haliko constituted properly, kwamba ile sheria ya two third gender rule haijatimizwa pale bungeni, yaani wanaume ni wengi kuliko wanawake.
ndio,
So alipopelekewa ile petition akaangalia ni kweli wanaume ni wengi wamezidi wanawake by more than two thirds,
ndio,
Okay.
ambayo ilikuwa ni haramu.
ndio,
So aka advise the, manake sheria ilikuwa inamruhusu kwamba ikipatikana vile amshauri rais ya kwamba avunje bunge ili wachaguliwe wengine.
ndio, ndio,
What happened? They disregarded the ruling.
ndio,
Yeah.
Sasa sisi tunataka mtu ambaye atafuatizia sheria vile ilivyo.
Niko na swali lingine.
Naam.
Pengine mko na ofisi Kwale County ama na labda mko na wagombeaji kule Kwale County, ama kama hamna, mna mpango wa kufungua wa kulaunch ofisi kule ama?
Kule Kwale tulikuwa na ofisi, lakini yule kiongozi wetu, coordinator upande ule aka defect, akahamia upande mwingine.
ndio,
Kwa hivyo ikasambaratisha ile ofisi kule, lakini
ndio,
Okay.
bado wako watu wako na ofisi itafunguliwa hivi karibuni. Na hata mwenye anataka wanachama kule wako, ni masuala ya kulaunch hiyo ofisi tu ndio, lakini tuko na uwakilishi katika taifa hili in more than around 38 counties ambazo tuko na physical offices.
Okay.
ndio,
Na hicho si kiwango kidogo. Utapata hata vyama vikubwa vyengine havina maofisi sehemu zingine, lakini sisi tuko na ofisi, physical offices in more than almost 40 counties.
ndio.
Okay.
Naam.
Na pia ningependa kuuliza Mombasa County, sekta ya utalii mtaboreshaje ili wananchi waweze kunufaika zaidi?
Utalii.
Ndio,
Kitu cha kwanza ni security iwe sawa.
Ndio.
Maana hii security ina determine mambo makubwa kuhusu wageni kuingia nchini.
Ndio.
So security ni swala la kwanza. Swala la pili ni kuhakikisha wale wageni wanaokuja taxation.
Ndio.
Hii masuala ya taxation kwamba zimewekwa kwa hali ya juu mpaka sasa wageni wanashindwa kufika.
Ndio.
So hivyo ndio viegezo ambavyo vitainua ile sehemu ya utalii.
Sawa, na pia vijana wengi wanategemea sana uvuvi na blue economy. Hebu ongelelea hiyo tafadhali.
Hayo ndio masuala ambayo hii chama inasimamia sana. Hatungependa uchafuzi wa mazingira baharini.
Ndio.
Ukataji wa miti, mikoko kule baharini.
Ndio.
Na masuala ya vijana ama wavuvi ama whoever wakuwe facilitated so that waweze kufanya biashara ile ya uvuvi.
Ndio.
Waweze kukimu maisha yao. So kuna vitu kama hivi vya uvuvi ambao unafanywa na watu wa nje. Kitambo kidogo tulisikia kwamba kuna Wachina wameruhusiwa wanafanya uvuvi katika fuo zetu ama karibu na fuo zetu ambao unamaliza samaki pale.
Ndio.
Na wanaleta samaki kwa wingi hali ya kwamba wavuvi wetu wanashindwa kufanya biashara hiyo.
Ndio.
So mambo kama hayo, kwa sababu tukiwa tunajali maisha ya mwananchi, basi watu kama wale ni wapokonywe leseni.
Ndio.
Okay.
So that hawa wananchi waweze kufanya uvuvi ule na waweze kuishi maisha. Coordinator Mombasa County.
Naam. Oh, you are the party coordinator Mombasa County.
Naam.
Sasa upande huu wa pili, huyu hapa anaitwa Albanas Nzioka. He's my co-presenter.
Naam.
Mwenye tunafanyaga na yeye show ya breakfast.
Vizuri sana.
Yeah, kwa hiyo ndio maana, kwa sababu gani umeitwa kwenye show ya breakfast? Ni kwa sababu kwamba breakfast ndio huwa tunachanganua siasa sana sana.
Ni kweli, ni kweli.
Na ni mambo ambayo tunaangazia the trending topics kwenye society, mambo ambayo yanamhusu yule msikilizaji kule nje, mkaazi wa Kenya yeyote, yani mambo yanayomhusu kiundani ya kumjenga yeye mwenyewe.
Naam, Naam.
Kwa hiyo ndio maana leo tumekuita hapa ili tuweze kuchanganua, utueleze kwa kiurefu UGM ni nini na maybe inahusika na nini, kwa sababu assume kwamba pale nje yule unayemuongelesha hajui UGM ni nini kabisa.
Naam.
Kwa hiyo nataka utuelezee UGM ni nini na inahusiana na nini.
UGM ni chama cha kisiasa ambacho kimeegemea sana masuala ya mazingira.
Mazingira.
Naam.
Oh.
Lakini mbali na hayo ni chama cha kisiasa.
Okay.
Kwa hivyo katika United Green Movement, hilo ndio jina kamili. Tuna viongozi ambao wanawania vyeo vya kisiasa mbalimbali nchini.
Naam.
Ambaye wa kwanza mkuu pale, mshirika wetu mkuu ambaye anawania ni Chief Justice former CJ David Kenani Maraga ambaye atawania kiti cha urais katika kinyang'anyiro cha 2027.
Oh.
Yeye ndio kiongozi wetu, party leader.
Naam.
But mbali na hiyo tuko na structures za chama. We have two co-party leaders.
Okay.
Two party leaders, though they are, we call them, tunawaita co-party leaders.
Okay.
Kwa hivyo yeye ndio anagombea urais na tunaye mwingine anaitwa Agostino Neto, yeye ni co-party leader lakini hawanii urais.
Naam. Na si deputy ama?
Naam. Ah, sio deputy.
Okay.
We don't, hatuna deputy party leader.
Hamna deputy party leader.
Hatuna deputy party leader.
Aha. Nimefurahi sana kusikia hivyo, lakini pia labda nikuulize tu swali.
Naam.
According to my understanding, UGM Hai, ilikuwa launched Mombasa 2025, if I'm not wrong.
Naam. 2025.
Yeah, ama
Sio hivyo.
Okay, ni vipi?
United Green Movement imekuweko tangu zamani.
Ni sawa, imekuwepo tangu zamani, lakini tukianzia 2022 kwenye uchaguzi pale.
2022 tulikuwa na wagombeaji.
Mlikuwa na wagombeaji. Exactly, naja na hiyo point.
Naam.
Najua 2022 mlikuwa na wagombeaji, lakini Mombasa mlikuja lini huku? Tuanzie hapo. Mombasa mlikuja lini na mkakita kambi lini?
Ndio nilikuwa nakuelezea kwamba 2022 tulikuwa na wagombeaji hapa Mombasa.
Okay.
Ehe. Hapa Mombasa tulikuwa na wagombeaji. Kilifi tulikuwa na wagombeaji.
Okay.
Kwa hivyo unavyosema kwamba ilikuwa launched 2025.
Aya, ofisi mlijenga lini?
Ofisi mara ya kwanza tulifungua hapa Mombasa 2025.
Exactly. Exactly, that's my point.
Lakini chama kilikuweko hapa Mombasa.
Chama kilikuwepo Mombasa, lakini hakukuwa na ofisi.
Sasa kama hivyo ndivyo unavyomaanisha, 2025 ndio tulifungua ofisi.
2025 Physical office.
Physical office hapa Mombasa.
Kumaanisha yule ambaye ni dwanzi kama mimi, danda kama mimi. Yule ambaye hana ufahamu kama mimi.
Naam.
Tuseme nitakuwa niko correct nikisema kwamba tulianza kuwajua zaidi 2025.
2025. Sawa. Hapo sasa tutaelewana.
Kwa sababu kuna wengine kama kina sisi slow learners. Wewe unafundishwa, unaambiwa kitu fulani moja na moja ni mbili, lakini mpaka niandikiwe pale kwenye ubao alafu niekewe kijiti na kijiti ndo nikiongeza napata mbili.
Hapo ni sawa. Ni sawa.
Sasa niko na swali lengine.
Naam.
Mimi kama mimi, kulingana na kwamba sasa hivi kumekuwa na hii issue ya our former president Uhuru Kenyatta amekuja na haya mambo ya kuleta hii mambo ya Azimio la Umoja ili waende tu against the ruling party yenye iko sasa hivi. Nyinyi kama UGM mnaichukuliaje swala hilo?
Sisi
Je, mnaiunga mkono ile nini hiyo strategy ya our former president ama hamuiungi mkono? Na kama hamuiungi mkono, kwa nini?
Sisi hatuna shida na upinzani kuja kwa pamoja.
Okay.
Isipokuwa tuna kama presidential candidate wetu hutuambia anahitaji watu ambao wako na like minds. Ehe. Kwa hivyo yale masuala ambayo chama inasimamia, tukipata washirika ambao pia wana masuala kama yale yale, basi kwetu ni salama.
Okay. Albana, uko na swali labda?
Ndiyo, niko na swali. Katika Kenya hii yetu, vyama ni vingi sana.
Naam. Naam.
Lakini tafadhali tuelezee tofauti ya UGM na vyama vingine ni nini?
Exactly. A very good question. Na kwa nini ukiendelea kueleza tofauti ya UGM na hivyo vyama vingine ni nini, utueleze pia kwa nini kwamba mkazi wa Mombasa, kwa sababu sasa hivi nimekuleta wewe kama coordinator wa Mombasa, si ndio? Kwa nini mkazi wa Mombasa afuate UGM na sio another party nini? Another political party.
UGM ni chama ambacho kinaamini ukatiba.
Naam. Okay.
Kwa hivyo katika sera zetu tunaamini ukatiba.
Okay.
Ehe, na tunaamini rule of law.
Okay.
Rule of law ni one of the values ambazo tunaziangazia sana. Ya kwamba hata serikali ama yeyote yule ambaye amefikishwa mahakamani, ameshtakiwa, ama koti, tuseme wacha tulete tu serikali. Kwa mfano serikali imepelekwa mahakamani.
Naam.
Na imepelekwa mahakamani.
Na maamuzi ni kwamba labda sheria waliopitisha ama jambo wanalolifanya liko kinyume na katiba, basi inafaa jambo lile serikali iwachane nalo. Kwa hivyo ni kwamba kama wangetaka kuendeleza swala hilo, basi warudi mahakamani waweze ku appeal. Wakisha appeal, then wakisha appeal, koti ikiwaruhusu ama washinde ile appeal, basi itakuwa ni sawa. Lakini sasa kama koti imesema hiyo appeal imeshindwa tena, basi si waachane na jambo lile. Lakini sasa hivi utapata kwa mfano serikali yetu ilikuwa ikijenga quarantine, eneo la quarantine pale Laikipia Base. Na watu wameenda mahakamani, watu wamepinga swala lile na koti ika pronounce very clearly kwamba hili swala ambalo mnafanya pale liwachwe kwanza. Lakini sasa sisi ni nani? Serikali ikatuambia oh, ni kama wapende wasipende. Yani they will have their way. Sasa hiyo si haki. So we believe in the rule of law, in constitutionalism, kwamba katiba ifuatwe na itekelezwe kulingana na vile inavyosema. Masuala ya mazingira yako muhimu kwetu. Na mambo mengi kadha wa kadha.
Basi shukrani sana kwa kuwa hapa leo. Nimefurahi kwamba umeweza kututembelea, tumekuita na ukasikia wito wetu. Hatuna budi bali kufunga funga jambo letu kwa sababu kwa sasa hivi pia muda umeyoyoma. Natamani kungekuwa na muda zaidi kwa sababu definitely wale wanaotusikiliza kule na wanaotutizama wangekuwa na mengi ya kuuliza. Na lakini kwa sasa hivi kwa sababu muda wetu umeisha, haina budi. Lakini tunashukuru sana kwamba umekuwa hapa na tunafurahi sana na tunaamini kwamba wakati mwingine tukikuita utakuja.
Nitakuja bila shaka.
Pia ziende kwa Maraga mwenyewe, flag bearer.
Naam.
Mwambie tumemsalimia sana na ametukosea kwa kuwa hakuja. Kwa sababu angalau pia yeye angekuja kutusalimia, kutujulia hali, tungekuwa na maswali mengi naye yake yeye.